Andrew Kibe.
Ndio mimi hushangaa hawa watu wetu, all these people in Kenya with all these riches and all these possibilities that they have. Don't get me wrong.
Yeah.
Imagine wewe ni mtu unaweza tembea uende country zingine uone vile wanatengeneza vitu, vile wanatengeneza barabara, how they made their factories, how clean their streets are, the ideas for branding the shops. You should have seen these things. Then you come and let your money work for you.
Keep off my private life. Sijui mambo ya brand, kizungu mingi mingi.
Sijui, uimagine mtu kaa Sonko. Sonko alikuwa governor sijui 2 or 3 years.
How I've been an MP, senator, then governor.
Sonko mtu ametembea dunia. Sonko ana brand yake. Sonko hana brand yake. Sonko is he's happy. Ndio juu wenyewe si wana akili ndogo. Sonko is happy flaunting or flossing Balenciaga, Gucci na hizo vitu zingine zote. He's happy. He's throwing this shit out there. Oh, look at me. I am so rich. I am flossing this shit.
Whether na Balenciaga, Gucci, Versace, it is none of your business, my friend, my brother, Kibe. Yeah?
You're not rich. You're stupid. You're thick. You're the biggest problem we have in Kenya right now because watu kaa nyinyi wenye mko na do hamna akili. Because do yako by now singekuwa imefanya utengeneze brand.
I'm a brand to myself.
Mbona hujatengeneza brand, Sonko? The presence that you have on social media, mbona hujatengeneza brand?
I don't need to show it off to anyone.
Why aren't you teaching kids how to make money? Why aren't you teaching the youth how you made your money? Ama do yako umetoa wapi?
Andrew Kibe, nimekuangalia sana wewe siku mingi sana. Eh? Stop kwanza kuattack women. Celeb wa Kenya. Eh? The other day you were attacking Bahati, huyo ni kijana anajitafutia.
Sielewi. If you made your money the genuine way, then these opportunities should be presenting themselves, falling at your lap every day.
Eh? The other day you were attacking Kamene Goro.
You like dressing, yes. Why haven't you gone to China or Turkey or wherever and get these people to make your own shit?
What is wrong with you? Uko na unafiki na udaku.
Ama kuna kitu mimi sioni. What's all this going to traveling around the world to see? To go see and then buy things and come and floss to us and tell us, look at me, I have more money than the rest of you because I can buy things from them. What are you building for anybody? I want people to constantly keep sucking your dick so that they can keep begging money from you. No, build shit. Build vitu zita last beyond yourself, bro. Ama unafikiri mwenye alianzisha Johnnie Walker is alive today? Hizo drinks mnakunywa. Eh? Huwezi ongelesha mjaka kunywa hizo drinks. Do you think the guy who started that company is alive? Do you think the guy who started Mercedes-Benz is alive today? Do you think in his wildest dreams, the guy who started Mercedes-Benz, he could have envisioned a Mercedes-Benz S550?
Umenunua Mercedes juzi na mzungu ule umeuzia matako huko US. We know your business. We know what you are doing.
Kibe unaniita soga na kazini yako ako na mimba yangu 3 months. I'm not lying.
Mimi sikulagi wanaume.
Kazi yetu ni kubonga tu. Kubonga! That's all we do. Open our mouths and talks, press conference after press conference. Sasa nimemwona leo ameenda akachukua kaveve, sijui kazoze. Na amempatia nguo, akampatia look nini. It's all good. But where is your brand, Sonko?
We uza matako US.
Because beyond that stupid video, your brand is not growing. Wewe unauza Gucci na nini, Balenciaga huko nje. Inaitwaje wengine? Gucci.
Ukiteseka na ushoga kuja hapa Kenya. Attack us when you are in the country here.
Mbona asirudi Kenya? Anatukana watu kwa umbali. Why doesn't he go back to Kenya?
Yeah? Tumekuangalia sana wewe Kibe wewe. You are a nobody.
Kibe ana mbele, Kibe ana nyuma, Kibe ni hohehahe.
Wewe ni brand gani? What brand are you? Wewe ni brand gani, Andrew Kibe? Eh? Brand gani apart from kuuza matako wewe?
Asijali. Usiwekwe Andrew, usiwekwe na wamama na sisi mandugu wako tuko. Unaelewa? Tuko. If you're going through any rough time, any hard time, just reach out, we will sort.
Kama you are looking for viewership kwa YouTube yako unatafuta pesa, kuja nikulipe.
Kuja hapa mimi nitakununulia kadudu, ka Mazda kadogo, ka Mazda Demio uanzie maisha.
Maybe he can be doing Mushenes, Mushene Mondays. Mushene Mondays, hiyo inaweza ingiana poa sana.
I can pay you nonsense. Toka huko US ukuja hapa nikulipe.
Kwanza toke Amerika akuja ongea hapa.
Kuja Kenya bro, tu hustle.
Arudi tufanye kazi. Kuna nafasi kubwa tutafanya job. Asijali.
Unasikia?
Nikupatie kazi ufanye. Wacha hii mambo ya ushoga.
Kuwa mwanaume, sweat bro. Unasikia?
Uko ready hata kumlipia ticket ya ndege akuje in case kama ako bankrupt hivi?
Akisema hata kesho.
Endelea kuuza matako vizuri, kuacha kuingilia watu.
So I mean, it makes sense. It makes sense that by now we should have started building, but we're not building. So if we're not building, then we need to start thinking as me and you now. Hawa tuko hapa saa hii.
Wewe ni nani? Unataka everybody, every Kenyan. Whom do you think you are?
Saa hii tuanze kubuildiana. Sasa wewe ukiwa na brand yako, we come. Mimi nikiwa na brand yangu nakuletea. Mbona tubuy brand za watu wengine na tuko na brand zetu tunaweza tengeneza? How does that make any sense? We can build anything we want for ourselves. And now we have protection. Now we can make noise on the internet to protect you while you're building your shit. Because usipo dedicate na product fulani, hiyo product itakudharau wewe. Wewe ukidharau hiyo product inakudharau. So sielewangi how come we are not able to transition with all this time that we've had. There's not one brand that we can say this is our brand. This is our brand that we can be sure of.
Shoga wewe. Endelea kupigwa nyuma huko. Senge.
Hamuelewi. So mtu kama Sonko, I see him as a very good content creator, clout chaser and everything. But hapo ndio inaisha.
Andrew Kibe. Andrew Kibe, I've heard you, my friend. Eh? Number one, I'm not stupid. Sasa, my brother. Number two, keep off my private life.
I'm just seeing idiots.